Muda huu naomba nimkaribishe baba Mchungaji Richard Hananja. Ningeomba kwa heshima usimame, na tunamshukuru Mungu kwamba Mchungaji Richard Hananja hajaja peke yake. Amekuja na mama yetu kipenzi, makofi kwa ajili yake. Na kwa kweli baba, mimi siwezi kumwelezea mama, kuna namna ambavyo huwa unamwelezea. Kuna namna ambavyo huwa unamwelezea. Sasa nisije nikakosea zile kodi zile za kumwelezea. Kwa hiyo Prophetess Lilian, njoo hapa tuwapokee wazazi wetu wakati wanakuja kwa heshima na unyenyekevu mkuu.
Yes.
Kwa hiyo nitaomba tupige makofi mengi sana wakati wazazi wetu hawa wanakuja madhabahuni. Asante.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu hajakuleta kuombewa. Mungu amekuleta kwenye madhabahu, kwenye mlima huu ili uombe. Amekusimamisha kama nabii wa familia. Haikutokea bahati mbaya wewe kuja ibadani, wewe ni nabii wa familia. Nabii Ezekieli kwenye sura ya 22 mstari wa 30 anamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Familia zimebomoka, nchi inabomoka, ndoa zimebomoka, uchumba miaka 5 kama unasomea udaktari umebomoka, biashara zimebomoka, imani zimetikiswa. Nani atakayesimama? Mungu amekusimamisha wewe. 40 nimelelewa kanisani na mchungaji tangu mtoto. Hii ni madhabahu ya pili ya mtume na nabii kukanyaga mimi. Amen. Ya kwanza ya Joshua Makondeko, hii ni ya pili. Ni nadra sana mitume au nabii akukaribisha kwenye madhabahu hivi hivi, ndipo kusudi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nakusihi kwa dakika chache, mwambie Mungu, tamka, jitabirie mema, tabiri mema kwa ajili ya ndugu zako na familia yako, usinyamaze. Tamka mema kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu. Itamkie mema praise team kwa jina la Yesu. Tamka mema, umba kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amekusimamisha kama kuhani, kama nabii. Mwambie jirani yako wewe ni nabii. Amen. Kuna jambo la kutamka mahali palipobomoka. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zako na pendo la kimungu. Umeruhusu miguu yetu ikanyage mahali hapa, e Bwana, kana kwamba kwa mapenzi na makusudi yetu ni kusudi lako na mapenzi yako ya kimbingu. Yesu, usituache mahali hapa. Yesu, sema nasi kwenye ibada hii, kana kwamba sisi tunajua kufundisha ipasavyo au wa kimataifa. Upo wa kimataifa, Yesu ukaonekane. Kana kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine. Wapo walio wazuri wamelala katika vyumba vya ugonjwa mahututi, wanahesabu dakika na sekunde juu ya maisha yao. Wapo wanaotabika kwa ajili ya vita, hakuna nafasi ya kusali. Wapo, e Mungu wa mbingu na nchi, wanaopita kwenye magonjwa na mateso, na wengine wamesingiziwa kesi, wamefungwa magerezani, wanajua tarehe ya kuingia, hawajui tarehe ya kutoka. Mimi ni nani? Ungechungulia maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Unajua siri na mafumbo yetu, tunasengenyana, tunaneneana vibaya. E Bwana, ni neema na rehema yako. Hata ndugu tuliozaliwa pamoja hawatusikilizi. Upo Mungu unayetusikiliza. Tumekuja kwako, hatujaja kwa mchungaji Hananja. Kwako kuna majibu ya maswali yetu. Kutana na maswali ya ndoa zetu, e Bwana. Tunaomba rehema yako na huruma yako tu. Wapo wanatuangalia kwa jicho la kebehi na kejeli, lipo jicho la Mungu la huruma. Tuhurumie, e Mungu wa mbingu na nchi. Muhurumie mama huyu anailia, muhurumie kijana huyu, muhurumie dada huyu.
Hurumie Bwana, wewe ni Mungu wa huruma. Hata ndugu hawana huruma tuliozaliwa tumbo moja. Ungewapa nafasi wanadamu angetumeza tungali hai. Upo Mungu wa huruma na neema yako, tumekuja kwako. Zihurumie ndoa zetu na uchumba na biashara na kazi. Ihurumie nchi yetu. Jicho lako la huruma likatuhurumie. Usituache Bwana. Toa majibu ya maswali yetu. Tuna maswali mengi, mengine yamekosa majibu, maswali ya magonjwa, maswali ya kutokuolewa na kuoa, maswali ya kukosa kazi kwa jina la Yesu. Tuna maswali ya biashara haziendi. Baba, tumekata tamaa, tuoni kesho. Wewe Mungu wa majibu ukajibu kwenye ibada hii, tukakuone ukisema kwa namna kipekee katika jina la Yesu. Neema yako yatosha Mfalme, kaa nasi tukauone utukufu wako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wanatamani kila mmoja aombe, hata wapiga vyombo mnaomba, kila mmoja wakati wa kuomba anaomba. Amen.
Amen.
Haleluya. Naitwa Richard Jackson Hananja, mwenyewe napenda kujiita Rich Billionaire. Wakisikia hivyo nafikiri mchungaji anapenda hela. Rich Billionaire, bilionea wa akili na afya. Amen. Nitakwambia baadaye kuwa na fedha sio dhambi. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Amen. Hatuhitaji watu kanisani wanyonge wanyonge, wawe na mane. Mimi ni mchungaji, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Taasisi inashughulika na mashoga, madada poa na vijana, watu wa dawa za kulevya na watoto wa mitaani. Hananja Compassion Foundation imesajiliwa. Lakini pia ni mdau wa taasisi, tumesajili taasisi nyingine ya changamoto ya afya ya akili. Lakini mimi balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Na nimetoka huko, nitasafiri tena mwezi huu wa 10, naondoka tena na my wife Dr. Rose. Amen. Lakini mimi ni balozi wa mahali sokoni au Spring Pray, washa hisia zako. Ukiwa na maudhui yoyote, uimbaji, kila kitu, unakuja kwangu au kitabu, unaniona, unalala, unauziwa maudhui yako, content yote ile inahusu Mungu, njoo nione. Unakwenda pale, unazungumza nao, wanakuuzia, unalala. Unahitaji viewers wengi, unahitaji kuzungumza tu nao. Spring Pray, washa hisia zako mahali sokoni, mimi balozi wao. Lakini mlezi wa taasisi 18, Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa yatima, Anasifu Orphanage Center, wanaosoma bure form 1 mpaka form 4, Testimony College, Mother of Mercy Foundation, taasisi 18 Tanzania. Na mmiliki wa mgahawa wa mateja unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Lakini najenga soba house Ngeta Station, nimepata ekari 10, najenga soba ya kuishi nao vijana wa dawa za kulevya. Lakini tunasajili taasisi nyingine na watu wa Uingereza, UK, taasisi itakayoshughulikia wasichana waliotelekezwa, wamezalishwa, wametelekezwa. Nasajili taasisi nyingine na watu wa Rock Island, Iowa City, America. Tutabeba watu kupeleka Marekani na kurudisha huku. Safari ya maisha inaendelea. Tanzania hakuna ajira, kazi zipo, akili yako ndiyo kazi. Mjini njoo na akili, kila kitu kipo mjini. Amen. Namkaribisha my wife Dr. Rose. Amen. Utaje mwenzio mume wangu au mke wangu, usitaje mwenzangu. Mwenzio unaimba naye kwaya, taja mume wangu au mke wangu. Usimwite baba fulani, unakosea sana. Akiitwa na mtu mwingine Rich, anastuka. Kwa hiyo aniite Rich. Amen. Naye yeye Dr. Rose, Dr. Rose, tuitane kwa mbwembwe. Mke wako akiitwa Maria, usimwite Maria, mwite Maria. Mume wako akiitwa Joseph, Joseph, Joseph kijijini, mwite Jose. Ngoja nimkaribishe kwanza Dr. Rose. Dr. Rose, mwanamke sauti yake utaisikia. Mwanamke aongee kama mgambo, anaongea kwa pose. Na vimo vyetu vinafanana. Amen. Vimo vya maandamano, wabishi wa kukua, kwa jina la Yesu tunasonga mbele. Karibu Dr. Rose.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Salamu zangu nazitoa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 4.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunaweza tukawa tunafanya kazi ambayo sisi hatujui kama ni sahihi. Tunafanya kazi tunayoamini kwamba ni sahihi na tunatii kwa waliotutuma sana. Kumbe waliotutuma na sisi tunaotenda kazi hatujui tunayemtumikia. Na Bwana Yesu anatutazama, kwa sababu hakuna wa kutusaidia, anaamua kutoa msaada yeye. Anasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na Sauli alikuwa mnyenyekevu, akasema, unani wewe Bwana? Kama angelikuwa ni mtu ambaye hafai, angejibu vibaya vibaya, lakini alisema kwa unyenyekevu, unani wewe Bwana? Haleluya. Na Yesu Kristo akasema, ni mimi Yesu, ndimi Yesu wewe Sauli unayeniudhi, lakini simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiria unamkuta mtoto wako anaiba sukari, ndio hiyo hiyo, halafu unamwambia, halafu hapo unaweza kumwambia njoo mwanangu, watu nafanya hivi, tunachukua kiboko tunatandika. Lakini Yesu akasema, lakini simama. Msamaha ulishuka pale haraka sana, kwa sababu alitaka kumpa kazi yake ambayo anajua yeye alikuwa nayo tangu zamani, ila alikuwa hajajulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo Mungu atusaidie tujue tunachokifanya kama ni sahihi au tuko tofauti, na tumruhusu Bwana Yesu aweze kutuongoza kusema na sisi. Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Mimi niagane na Dr. Rose na nimeoa Prado. Amen. Sio kilikuu hiyo, bonge la Prado. Haleluya. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameniruhusu niwepo hapa leo. Nilionana na nabii airport siku moja, na ndo nimemsindikiza rafiki yangu, tukakutana ana kwa ana. Nikamwambia wewe, nitakuja kwako siku moja. Akina Helen wanakuja nyumbani kwangu, hawa watu wa media na marafiki zangu wengi wanakuja nyumbani. Namshukuru Mungu nimemuona mama nabii Lili. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kwa kunikaribisha ndugu yangu sana, na sikuja hivi hivi. Huyo mtu wa hekima sana. Kuna mtu mmoja niseme hapa alinishambulia kwenye media na sitaji watu, mimi naeleza Biblia inasemaje. Kwa kweli kama mwanadamu nilikasirika. Huyu tunahitaji neema ya Mungu sana. Wakati mwingine Yesu atatutetea kama wakili mbinguni. Na wewe kutembea Kariakoo, mtu akaingiza mkono wake mfukoni ukamwambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, utarusha teke. Urusha teke, parapanda imelia, guu liko juu. Yesu atasimama kama wakili akutetee kwamba dhambi nyingine zimesababishwa. Tunataka kujua dhambi za watu hata waliokoka wanaoendesha magari barabarani. Utajua sasa ukikaa naye, maana mtu amechomekea anataja majina yote ya wanyama, kukwe, ndege we, unaona? Utajua hiyo ni kwamba sio amepanga, amesababishwa. Yesu dhambi za kusababishwa atatutetea kama wakili. Anasema watoto wadogo msitende dhambi, mkitenda dhambi mnaye muombezi kwa Baba. Kuna watu wengine ukiokoka na pia utakuwa kama msikule, kama Zuzu, utamwambia hata usieli amen, umemwacha mtoto ajaa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukimkemea anasema mlokole gani huyu? Mtu mmoja alilisha ng'ombe wake kwenye shamba langu la mahindi. Niliposema akasema mchungaji gani bwana, hata vimahindi tu. Nataka nimwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Ng'ombe wanakula mahindi yangu, ukae nasi sote, amen. Wewe utakuwa msukule, unahitaji maombi, sio mtumishi, amen.
Yule mtu alinijeruhi sana, na mimi wasijali kutokana, ila niliona huyu ni kiongozi. Sisi akishakuwa mtu kiongozi, hata wadhehebu lolote tunampa heshima yake. Hawezi kutamka maneno mabaya kiongozi, hata kama sisi tumekosea. Sisi tunakuwa watoto. Mtu akishakuwa kiongozi haijalishi umri wake. Nikasema huyu naenda kumwashia moto. Mimi nimecheza box, nimenyanyua chuma, nimevuta magari kwa meno, nimevuta magari kwenye nywele. Kwa hiyo nikasema huyu anataka kunirudisha kule kule ujue. Ngoja nikamwashie moto. Mimi prison kama nabadilisha chumba. Hata mwaka wa jana alinikamata na mateja wangu kama nabadilisha chumba tu. Nalala mahabusu kama nabadilisha chumba tu. Amen. Nikasema naenda kumwashia moto. Ndio maana alisema wokovu ni process. Huwezi kuokoka siku ile, ni mchakato. Ndio maana anatoa upanga Petro, anamkata mtumishi wa kuhani, Yesu akumrudisha kundini. Alijua ni mchakato. Amen. Watu wengine wanasema Petro sio jasiri. Usiwe kama Petro, alimkana Yesu. Hujui Biblia. Yesu mwenyewe alisema mara tatu utanikana. Petro afanyeje? Na Roho Mtakatifu bado hajamshukia. Kwa nini asikane? Aliyesema atakanwa Yesu au Petro? Na alimuonyesha ishara Yesu kabisa, akasema jogoo atawika mara tatu utanikana. Wewe unataka Petro afanyeje? Akataka kumkana apingane na Yesu. Alipopata Roho Mtakatifu akahubiri, wakaokoka watu 3,000, sio yule tena. Anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana katika Matendo sura ya 4 mstari wa 13, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu wasiokuwa na elimu, amen, wakajua wanaye Yesu ndani. Huwezi kuwa jasiri kama una Yesu ndani. Haleluya. Ni mchaka huyu bwana. Nikamuuliza, mtu wa kwanza kumtafuta kumuuliza katika jambo hili, nifanyeje? Umri wangu umeenda, lakini unawatazama watumishi wengine kama watu wazima kwenye huduma, hata kama umefanya kwa muda mfupi sana, unaiona ile hekima yao kama mtu mzima. Nikampigia simu, ndio kitu nilichompendea, akanihubiria nikatulia. Amen. Nikatulia. Kuanzia pale nikamweka kwenye alama ya huyo mtu, kuna hekima kubwa ndani yake. Bwana asifiwe. Umri wake mdogo kwangu, lakini niliona hekima kubwa mno alichonieleza kwenye simu. Nikasema, na ndio mtu wa kwanza Mungu alinielekeza nimpigie huyo. Nina wachungaji wengi, ninafanya huduma kwa muda mrefu, lakini nilipopata hili jambo nikasema kuna mtu Mungu ataniletea, nionyeshe mtu ambaye atanituliza mahali hapa, nisiingie kwenye mtego huu wa ibilisi huu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Sura ikaletwa ya huyu bwana IPM. Nikapiga kwake akanituliza. Kuanzia pale nikasema huyu ni mpendwa wangu katika huduma. Amen.
Amen.
Nitaenda kuona hiyo hema lake. Haleluya. Wewe umenielewa? Tutaelewana tu. Amen. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nimekuja, sikuja kwa ajili ya kuhubiri au hodari wa kuhubiri au wa kimataifa. Hakuna mhubiri wa kimataifa, wote ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Wa kimataifa ni Yesu peke yake. Ungeambiwa orodhesha viungo vyako, viungo vingine usingeandika, kwenye nywele za puani usingeandika. Lakini ukikosa nywele za puani utapata mafua kama mbuzi, lakini huwezi kuona umuhimu wa nywele za puani. Amen. Kwa hiyo huyu bwana amesema na mimi, na mke wangu alikuwa Marekani wakati ule, ningemuuliza hata mama, lakini mtu wa kwanza alinielekeza. Kwa hiyo nilitaka kwenda kumwashia moto yule mtu na mateja wangu, ningekwenda mahabusu. Mungu ameniponya na mahabusu. Amen. Yaani nitaka kwenda kumpulizia moto kweli kweli, yani kwamba kama unaanza matusi na mtumishi wa Mungu umetoka kwenye Injili. Watumishi wa Mungu hawatukani. Paulo anasema ikiwa kwenu kuna faraka na fitina, kuna magomvi, ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Watu wa tabia ya mwilini wanaadabishwa na serikali, au sio wapendwa? Yes. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 anasema ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Watu wote wanaotukanana ni watu wa tabia ya mwilini, sio ya rohoni. Amen. Nikushukuru ndugu yangu, nikushukuru hekima kubwa. Mpo kwa mtu mwenye hekima kubwa wapendwa. Mimi niwaambie ukweli. Mpo kwa mtu mwenye hekima kubwa, ng'ang'anieni. Amen.
Amen.
Iangalieni hekima yake, amenisaidia sana sana. Sasa hizi pengine niko Segerea, nakula ugali mbele, mboga nyuma, nalala mchongoma huyu. Amen. Bwana asifiwe. Niwashukuru ninyi nyote. Ukiona naendelea utanipiga stop, kwangu hakuna jambo jipya, alikuwepo, yapo, yatakuwepo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono.
Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Wembamba fahari, unene umbaji, wembamba fahari, urefu. Mimi sio mfupi, toleo la mwisho la Mungu kama albamu. Yesu anakaribia kurudi. Amen. Ukiwa mfupi zaidi yangu mlemavu. Amen. Jamani, karibu nyumbani kwangu Madale, na wakaribisha, njooni tuonane, tusonge mbele kwenye maisha. Sichukue muda mrefu. Ukiona prophet na mke wangu wananipa ishara panatosha. Katika matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22 23, tunda la mwisho kiasi. Mstari wa 23 kuna matunda mawili, upole kiasi, tunda la mwisho kiasi. Watu wengi wamekosa tunda la kiasi. Ukimwambia ombea chakula, anaombea mpaka vita vya Ukraine, mpaka mahindi, mpaka jembe anaombea. Fungua kipindi kwa maombi, anaomba mpaka Marekani wa Tunahitaji kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi sana ukivaa kaptula kama form 6. Kwa kila kitu kwa kiasi. Amen. Hallelujah.
Amen.
Nimerusha hii Amerika na mwezi wa 10 nitaondoka, na natembeleaga state nyingi, naenda na UK. Nimerusha hii, wameiona. Natamani siku moja tunaweza kwenda huko kuruka na kwenda kuwapigia injili huko. Wameiona watu, wamefurahia sana. Hii tangazo letu nimerusha maeneo mengi, Rock Island, Iowa City, Kentucky City, Columbus, Ohio, kote nimerusha. Las Vegas, Sin City, kote nimerusha huko. Rock Island nimerusha, Dallas, Texas, Houston, Texas, kote nimerusha hiyo. Kentucky City, kote nimerusha. Maeneo mengi mengi mengi, Minnesota kote nimerusha, na wameliona, wamebarikiwa sana. Wakasema nyinyi mnaenda kukutana, moto utawaka, na kweli moto unawaka. Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, siku moja utakutana na mtu anataka kusoma online, anione, anataka kusoma neno la Mungu, chuo cha Waafrika kina maprofesa wengi cha walokole, kinaitwa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Kuna wengine wanataka kusoma UK full scholarship. Nimekutana na balozi wa Tanzania nchini UK, nikazungumza naye, nikaenda nyumbani kwake na nimepata taarifa scholarship ipo za bure. Mtu kama unaomba unakwenda kusoma. Mwenye maudhui anione kwa ajili ya mahali sokoni. Amen. Amen.
Amen.
Ngoja nirudi kwenye neno mpendwa. Kama tulikuwa pamoja, wewe ulisoma Luka sura ya 5 mstari wa 30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35. 30 yote tumeanguka hapo. 5:30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Na kwa mara ya mwisho ngoja nisome 35. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala kumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Akafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, alimtoa baba yule kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwa yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kumwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Nataka Mungu akushangaze.
Amen.
Mwaka mmoja nimefanya kazi miaka 40 makanisa ya ajira, nikaandika barua miaka 30 ya kuacha. Na nilikuwa nalipwa vizuri, natunzwa vizuri, kila kitu kipo. Nikaandika barua ya kuacha. Nataka kumuona huyo Mungu aliyenileta duniani, anajua safari yangu ya maisha. Safari yako ya maisha haijui mwanadamu, anajua Mungu. Amen.
Amen.
Hata ukija kusali hapa mtu asikusumbue, safari yako ya maisha anaijua Mungu, sio mwanadamu. Ni mama yako aliyekuleta duniani na Mungu peke yake. Mwanamke aliyekuleta duniani ndio mtu wa thamani. Mwanamke tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Amen. Hata kama hujapata gari, ulipanda gari ya kwanza iendi petrol station, mgongo wa mama, au sio wapendwa?
Kweli.
Tumbo lake nyumba, huo huko unafanya gym, swimming pool iko humo, kila kitu, toilet humo humo, nyumba ya ajabu, gym, swimming pool, toilet, tumbo la mama. Huyo ndio mtu wa maana peke yake duniani. Amen.
Alafu huwezi kuishi bila ya kumla mama, lazima umle mama. Tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake chakula, au si wapendwa? Leo ukiambiwa kanyonye kwa mwanamke iwe dawa ya Ebola au corona, unaringa saizi, umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Anayejua safari yako ya maisha ni Mungu peke yake. Hapa amekuleta Mungu, sio mwanadamu. Anaandika Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Changamoto za maisha zipo, tutatoka siku moja. Mwaka mmoja Mungu amebadilisha maisha yangu, najulikana dunia nzima na maisha yanasonga mbele. Ile hela ya mafao aliyonipa niliila yote kwa nguvu, niliitoa kwenye simu nikaila yote, nianze moja na Mungu. Amen.
Amen.
Nisianze moja na dini, nianze moja na Mungu. Yote niliila, niliitoa kwenye simu mpaka ikabaki 10,000. Amen. Haleluya. Mke wangu ndio mtunza hazina wangu, ndio dereva wangu hapa da. Mimi siendeshi gari, anaendesha. Ni wakati wa kuendeshwa. Amen. Lazima niwe boss, nasinzia, napata maono, yeye anaendesha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa ukuja kwa bahati mbaya. Amen. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya alipo kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kaa hapa, usikae hapa kama unasubiri majibu ya vipimo fulani.
Amen.
No. Kuna vipimo unapima mwenyewe, majibu mtihani. Kaa hapa kama unaruka na ndege, hata kama 4 kunja 4. Amen. Usikae hapa kinyonge kinyonge, unatengeneza antena ya fadhaa na mapepo ya kuvamia. Hiyo ni antena. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi ni profesa wa kuumwa. Mimi nimeumwa magonjwa yote mpaka corona, na sijafa, sifi. Muulize mke wangu yule pale, daktari wa wanadamu. Ukiniona mimi naumwa nimeshindwa kula, basi unajua nakufa. Nikimaliza kutapika nakula. Yule pale mke wangu anajua. Nikimaliza nakula tena. Amen. Wewe ukijitia unyonge unatengeneza antena ya kufa mapema. Unaumwa kidogo, chips, Fanta orange. Kumbe unataka Fanta orange eh? Shetani kila wakati ataleta magonjwa, unywe Fanta orange. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliumwa moyo, kila mtu alinikatia tamaa. Moyo unapiga ta ta ta, unasimama, naenda kutalii mbinguni, narudi nipo. Sasa hivi mzima, sio mchezo. Amen. Ndio maana naona naenda mpaka chini, mpaka chini, sio mpaka chini, naruka, niko mzima. Hey. Niko mzima, sio kawaida. Amen. Niko fiti. Bwana asifiwe. Nimeumwa figo, nimeumwa moyo, nimeumwa koo. Specialisti wengi wamesema huwezi kuishi. Amen. Nimeumwa nyonga, nimeumwa malaria sugu, nimeumwa corona. Nimeenda kumwombea mtu akanidanganya na kisukari na kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia, nyuki akumbatiwi, chupu chupu nife. Muulize mke wangu ile, chupu chupu nife. Nikagoma kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni, afi mtu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hospitali wakaniambia toa milioni 2 matibabu, bima yako ni kitanda. Na mke wangu tukakataa, tukarudi nyumbani. Nikanywa dawa, ugonjwa wa roba sio mchezo. Mwezi mmoja kilo 5 sina, lakini nimepona. Nipo na sifi mapema hapo. Ndugu zangu watano wote wamekufa, mimi nimegoma, roho ya kutostawi. Nipo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kaa ibadani kama unaenda mbinguni leo. Acha unyonge. Amen. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Unakuwa kama umepaka nyumba rangi huyu. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Mithali 17:22. Changamka, acha kutengeneza fadhaa, unatengeneza antena ya magonjwa hiyo. Mpaka watu wakuuliza unaumwa? Unaumwa? Unaona sifa? Utakufa. Amen. Magonjwa mimi sijali, hata nikiumwa mimi nasonga mbele. Kisukari sio ugonjwa, kansa sio ugonjwa. Mke wangu aliumwa kansa, amekata utumbo sentimita 20, amepewa discharge, ametapika, utumbo limefunguka, tumefanya maombi, tumelala katika mazingira namna hiyo, tumelala usingizi, damu imesimama, utumbo uko nje. Amen. Mimi nasahau magonjwa, mimi naishi leo, sio jana.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaishi jana. Ayubu 9:27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Kunjua uso wako, hiyo sio sura yako. Wakati unaolewa kuwa na sura hiyo. Kunjua uso wako. Tunataka uso wa nini? Wa apple, sio uso wa limao. Toka. Amen. Mwambie jirani yako nataka uso wa apple. Apple face. Usitengenezee uso wa limao kama umelamba ndimu hapa. Toka. Amen.
Amen.
Kunjua uso wako. Haleluya.
Amen.
Unajifanya uko serious, unamtisha nani? Kanisani ni mahali pa furaha. Maeneo mawili ya furaha, nyumbani na kanisani. Amen.
Amen.
Tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Amen.
Amen.
Zaburi ya 100 mstari wa 2. Daudi pamoja na utajiri wote anamwambia Mungu kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Una mume una furaha, umeokoka una furaha, una biashara una furaha. Bwana akurudishie furaha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Amen. Suleiman alikuwa tajiri, kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Mhubiri 8:15a anasema, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Mungu alicheka. Amen. Mungu alicheka. Mizaha ni ile kutenda dhambi, kuendelea kutenda dhambi, sio kufurahi. Kula na kunywa na kucheka. Cheka, jiachie kanisani. Usicheke kama fiati. Unajimaliza, utajiua. Cheka. Ndio maana Waswahili kule Mbagala Mbagala wapi wanacheka hata kama wana hela. Hey, hey, heba. Wewe unacheka utajiua. Hata kama una meno ya mbili, meno ya mbele unacheka. Hapa ndio mahali pa kumtukuza Mungu na shangwe.
Amen.
Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Yeremia 30:19, huzuni na kuugua vitatoka. Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Somo tulilosoma kichwa chake kinasema acha kutembea na habari mbaya. Inayokutesa ni habari mbaya. Umekubali kufanyika dustbin, umekubali kufanyika trash, watu wanatupa takataka zao. Wakwe wanatupa takataka zao, ndugu wa mume wanatupa takataka zao, na wewe umekubali kuzibeba. Amen. Wanadamu wanatupa takataka zao. Mimi ni mtu ambaye hata ukisemaje, ndio maana nauliza ushauri wakati mwingine kwa kijana wangu hapa, ndugu yangu IPM. Nikimaliza hapo nasonga mbele, sibaki na jambo. Ukiniibia sawa, umenikopa urudishi hela sawa, mke wangu anajua vyovyote, umegonga gari yangu sawa. Mimi nachojua jambo moja, huwezi kunitoa kwenye reli. Amen. Habari zako mbaya utabaki nazo mwenyewe. Wakati mwingine watu kwa habari mbaya, hata kwenye ndoa halali usingizi, huyu mwanamume ataniua kwa presha, utakufa kweli. Amen. Usifanyike dustbin, shimo la takataka. Mtu abaki na takataka yake katika jina la Yesu. Mimi nina ajenda moja ya maisha mazuri duniani na kwenda mbinguni kumuona Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu hawalali usingizi kuanzia saa 8 usiku, utakufa. Lala. Mimi nalala. Biblia inasema kisha nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Yeremia 31:26. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, mstari wa 11, Mhubiri 5:11 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka, mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu. Amen. Hey, kushiba kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Wasiolala matajiri. Panya akigusa kidogo tu, wewe nani na bunduki yake. Wewe ulali unalinda televisheni ya kitambi, lala. Amen. Mimi nalala na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na koroma.
Amen.
Na mke wangu anakoroma kama kinanda, kreta kreta, huku natafuna nyama usingizini. Lala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, mie silali. Huyu mwanamume ataniua kwa presha. Unajitangazia kufa, utakufa mapema. Huyu mwanamke ataniua, unaenda kulilia bafuni. Ukitoka macho mekundu nini sabuni, kumbe umetoka kulia. Songa mbele. Haya maisha yanahitaji majasiri. Amen. Bwana akupe ujasiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rich billionaire. Kupenda fedha ndio dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivi, lakini hawa watakao kuwa na mali, ule mstari wa 9, huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 ndo anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Yaani kuitanguliza fedha, uko tayari kuua mtu ili upate fedha, kuuza mwili wako ili upate fedha. Fedha unaitanguliza kuliko jambo lolote, kumtoa mtu kafara ili upate fedha ndio dhambi. Kuwa na fedha sio dhambi. Anaandika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Halina hela hilo, mna jero mna buku, anatengeneza ulinzi tu, hamna kitu. Wallet kubwa mpaka suruali inashuka, anatengeneza ulinzi. Wakina mama mibegi hiyo hamna hela hiyo. Hizo pochi zenu mna lipustiki na wanja. Mimineni kama mna kitu, mimina. Hamna kitu, mnatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Ulinzi tu.
Amen.
Amen.
Ngoja turudi, mwambie jirani yako acha kutembea na habari mbaya.
Acha kutembea na habari.
Una habari mbaya unatembea nayo ndio inayokutesa. Hata kuimba wakati unataka kuacha kanisa, unataka kuondoka kwenye ndoa, una habari mbaya imeletwa na watu wasiojulikana walikuwepo kabla ya Yesu. Amen. Una habari mbaya hata ndani ya kanisa ndio unayotembea nayo. Sisi tukisimama hapa tunatangaza habari njema. Ndio maana mwishoni kwenye makanisa mengine wanasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Sisi huko tunatangaza amani. Nani amekwambia uje na kisirani? Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa ule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36, na Yesu aliposikia neno lile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37, wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. 38, wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakilia wafanya ghasia na maombolezo makuu. 39, alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala. 40a, una nukta pale, wakamcheka sana. 40b, na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana, mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani, alimwokoa yule kijana, akamshika mkono, akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana kumwambia inuka. Mara akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12. Na wakashangaa mshangao mkuu. Bwana akushangaze mwaka huu.
Amen.
Afanye jambo la kukushangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yupo Mungu asiyozoeleka. Amen.
Amina.
Mwenye majibu ya maswali yetu. Haleluya.
Amen.
Tuna maswali kwenye biashara, tuna maswali kwenye maisha, tuna maswali juu ya nchi hii. Bwana atoe majibu sahihi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Amen.
Hata kama hujaona kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho Bwana amekwisha jibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Itadhihirika kwenye macho ya damu na nyama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 118 mstari wa 21, Daudi anasema, Zaburi 118 mstari wa 21, Daudi anasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Alikuwa hajaona matokeo, lakini anaamini Mungu akisema ni mwaminifu hasemi uongo. Madhabahu hii ikisema ni mwaminifu haisemi uongo. Katika macho ya damu na nyama bado ulimwengu wa roho Mungu ameshakupa mume wako kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho biashara yako kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwako wanasikia amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata alipokuwa katika kunena, Yairo tunamwita mkuu wa sinagogi. Shetani haogopi jina la mtu. Jiite majina yote, anamuogopa mtu mwenye Yesu. Jiite treni, jiite kifaru, vaa kola, shetani haogopi hivyo. Amen. Shetani anaogopa mtu mwenye Yesu tu.
Yes.
Yairo mkuu wa sinagogi, shida imeingia nyumbani kwake. Hii dunia ni ya mapambano. Amen. Tulia pale ulipo, Bwana atafanya jambo kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Hii dunia ni mapambano, unapozaliwa ni vita katika nguvu za giza na watu wa rohoni. Amen. Hakuna paradiso hapa, tunapambana. Utatukanwa, utanenewa mengi, kila kitu kitatokea. Tutamwangalia Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.